Habari, kwa majina naitwa Dr. Eunice Msuya kutoka katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ALMC ambapo iko Arusha. Ninafanya kazi katika kitengo cha watoto pediatrics. Awali tulijifunza kuhusu upungufu wa damu kwa watoto, tukajifunza na sababu, tukajifunza na dalili. Leo katika elimu ya afya tunaendelea kujifunza kuhusu upungufu wa damu kwa mtoto, lakini leo tukiwa tunajifunza kuhusu kinga au prevention ya upungufu wa damu kwa watoto. Namba moja, tukianza kwa watoto wadogo ambao ni infants. Cha kwanza ni kunyonyesha. Kunyonyesha nini? Maziwa ya mama. Na ni mtoto gani anastahili kunyonyeshwa maziwa ya mama? Mtoto anatakiwa kunyonyeshwa maziwa ya mama akiwa chini ya miaka 2, anatakiwa kunyonyeshwa kwa minimum ya 2 years. Lakini pia exclusive anyonyeshwe maziwa ya mama pale anapozaliwa mpaka na miezi 6. Hiyo ni exclusive. Yani bila exclusive maana yake ni bila kumpa kitu chochote. Yani ni maziwa ya mama tu peke yake. Ambapo hatakiwi kupewa uji, maji, wala chochote kile, wala maziwa ya ng'ombe kwa hiyo miezi 6. Kwa sababu maziwa ya mama ni mazuri na yanaendelea kumsaidia mtoto kwa sababu hayana protini kubwa na yatamsaidia kwamba hata absorption ya iron mama mwenyewe anayopata mtoto anaendelea kuyapata. Kumbuka tulizungumza kwenye zile dalili kwamba mama anatakiwa kuwa anatumia zile madini ya chuma akiwa ana ujauzito ambayo inamsaidia mtoto mpaka kufika miezi 6. Kwa hiyo kunyonyesha maziwa ya mama yanaendelea kumsaidia mtoto madini yake ya chuma yasiendelee kufanyaje kupungua. Lakini pia kwa ambao sasa labda hawana wazazi au mama hajapata maziwa kabisa, ni vema ukaenda kwenye formula kulikoni maziwa ya ng'ombe. Na tutaongea kwa nini maziwa ya ng'ombe hayaruhusiwi kwa mtoto chini ya mwaka mmoja. Maziwa ya ng'ombe yana protini kubwa na yana calcium ambayo inazuia kuabsorbiwa kwa ile madini ya chuma. Yaani madini ya chuma sasa kuenda kuwa kama virutubisho tumboni kwa sababu vinakuwa absorbed. Kwa hiyo ndio maana maziwa ya ng'ombe hayaruhusiwi kabisa kwa mtoto chini ya mwaka mmoja. Lakini hata kwa mtoto wa mwaka hairuhusiwi azidi nusu lita kwa siku. Hairuhusiwi kwa sababu still ina high protein na itaendelea kumfanya ile iron ambayo mtoto labda anapata kidogo kwenye vyakula ishindwe kwenda kuwa absorbed kwenye utumbo. Pili, prevention nyingine au kinga nyingine ambayo inaweza kumsaidia mtoto ni kula vitu vinavyo contain vitamin C, ambapo hivyo ni kama malimao, machungwa. Yenyewe yanasaidia kuabsorb ile iron ambayo mtoto anakuwa anaipata kutoka kwenye vyakula. Kwa hiyo tunamwongelea mtoto ambaye sasa hivi ameshavuka miezi 6 na ameanzishiwa vyakula. Na kwenye vyakula tunahimiza au tunasisitiza ale vyakula kama ambavyo vina korosho, jamii ya kunde, mboga mboga, anatakiwa kula vya kutosha, lakini pia anatakiwa kula ambavyo hivyo vyote vina madini ya chuma. Lakini pia anatakiwa kula nyama pia na zenyewe zinakuwa zina iron kwenye hizo, zina folic, zinamsaidia mtoto kwenda kuendelea kupata ile iron ambayo inahitaji kutengeneza chembe nyekundu za damu. Lakini pia kuna watoto ambao especially wale waliozaliwa premature wanatakiwa kuwa kwenye supplement ambayo ina contain madini ya chuma ambayo ni iron mpaka wanapofikisha ule mwaka mmoja. Hiyo nayo ni kinga au prevention ya yule mtoto kupata anemia. Asante kwa kuwa nasi katika chaneli yetu ya ALMC kwenye kujifunza upungufu wa damu kwa watoto. Tunakukaribisha uendelee kusubscribe our channel kuweza kuendelea kujifunza, na kama una maswali au umeona dalili au unaotaka kumkinga mtoto wako na upungufu wa damu, endelea kutufuata ili uendelee kujifunza. Asante.